Ama kweli ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Afrika kuna mambo mengi sana. Kwa nini nimeongea hivyo? Hivi ushawahi kuamini kwamba uchawi upo, ama ushawahi kuamini kwamba mtu anaweza akakuroga na ukarogeka? Hilo ni swali ambalo wengi wamejiuliza sana huko nchini Kenya mara baada ya video moja ambayo inamuonesha mwanamama akiwa nje ya mahakama akiwa analia kama mbuzi. Na inavyosemekana ni kwamba mwanamama huyo alikuwa ni shuhuda wa kesi ambaye aliitwa siku hiyo kwenda kutoa ushuhuda kwa ajili ya kutetea moja ya waliokuwa na kesi kwenye mahakama ya Machakos huko Kenya. Hii video kiukweli imetrend sana ndani ya wiki hii, ikiwa ni mnamo siku tatu hivi ama nne ambazo zimeweza kupita. Imekuwa ikitrend sana na watu wengi wamekuwa wakijiuliza kama huyo mama alikuwa akiigiza ama ni kweli alipatwa na maswahiba hayo mpaka kujikuta analia kama mbuzi, anashindwa kabisa kuongea kama mwanadamu na kujikuta analia kama mbuzi, na wakati huo akiwa anasubiriwa kuweza kuanza kutoa ushuhuda wake dhidi ya ambao walikuwa na kesi kwenye mahakama hiyo ya Machakos. Wengi sana wamekuja kucomment kwenye posti hizo ambazo zimekuwa zikitrend, ikiwa comment nyingi ambazo zimeonekana kwenye posti hizo ambazo zinaonyesha video hiyo hapo zinasema ya kwamba eti huo ni uchawi, yani moja ya watu ambao wapo upande wa pili wa kesi hiyo wamefanya hivyo makusudi ili kuweza kumroga mwanamama huyu ashindwe kuweza kutoa ushuhuda wake na kujikuta analia kama mbuzi. Hebu tazama kidogo kwanza, alafu tarudi hapa kuweza kumalizia story hii.
Wewe toka hapo. Wewe toka hapo.
Kama tu ambavyo umebaki kushangaa, na mimi ndivyo hivyo nilishangaa, na walioiona video hiyo walishangaa vivyo hivyo, pamoja na watu mahakamani nao walikuwemo eneo la tukio nao walishangaa vivyo hivyo. Unadhani uchawi kweli una nguvu hiyo? Unadhani kweli uchawi ndio umefanya mama huyo aweze kulia kama mbuzi mara baada ya kuitwa mahakamani na kufika tu mahakamani kutakiwa kuongea akajikuta anaanza kulia hivyo? Toa maoni yako hapa, na unadhani ni kipi ambacho kimetokea? Na kama Msasa ilivyo kawaida yetu, tunazidi kufuatilia na kujua ni kipi ambacho kimejiri ama kimeendelea mara baada ya mwanamama huyo kushindwa kutoa ushuhuda wake na kujikuta akilia kama mbuzi. Na tunazidi kuchimba ndani tujue kesi hiyo ilikuwa inahusu nini na wapi walikuwa ni wahusika wa kesi hiyo ambayo imepelekea maswahiba hayo kwa mwanamama huyo ambaye alibidi awe shuhuda. Hii hapa ni Msasa Online. Cha msingi na cha muhimu kwako ni kusubscribe kama haujasubscribe, lakini pia tufollow kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambako kote tunatambulika kwa jina la Msasa Online. TikTok pia napotupa huko nako kuna habari nyingi, updates zote ambazo zinafaa kuwa kwako utazipata hapo. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.